Lakini pia tunaye dada yetu ambaye amevalia kanzu nyekundu ambayo ina madoa meusi meusi, naye tutaweza kuongea naye mawili kuhusiana na tukio ambalo liko hapa katika jimbo hili la Pennsylvania, maeneo haya ya Lancaster City. Dada, habari ya kwako?
Nzuri, jambo.
Sijambo. Habari za familia?
Nzuri.
Watoto hawajambo?
Hawajambo kabisa, namshukuru Mungu.
Naomba kwanza msalimu mtoto.
Hi baby.
Okay. Masaa haya ni masaa ya saa 8 kasoro kuelekea Jumapili asubuhi, na mpaka sasa mpo macho. Upo kwenye tukio gani hasa?
Ya, mi nitasema nipo kwa ajili ya vijana wa mama pote nipo tu, lakini tumezuiliwa kwa sababu ya kuandaa chakula cha kesho, maana sisi ndio tutasimamia kesho kuhusu misosi nini ya.
Huu msiba unakugusaje hasa?
Yaani nitasema msiba umenigusa sana. Kwa sababu gani? Kwanza sikuamini siku ile, nilikuwa nimetulia tu nataka niwapeleke watoto shule ya. Wakasema eti kuna mtu aliuliza kwenye kikundi cha vijana, mimi nikamjibu eti nimesikia eti hapo kwenu kumetokea msiba. Nikasema hapana, hatujaamini na sisi hatujui hizo taarifa. Unaona, sasa kuna mtu mwingine akampigia mama simu akasema mnajua hiyo taarifa, Makalo kafariki. Pale pale sikuchelewa, nikampigia marafiki zangu akasema mmejua hiyo taarifa, naye akasema hapana, hatufahamu kabisa.
Na baada ya kuhakikisha kwamba aliyekuwa ndugu yetu, rafiki yetu, kweli maisha ndo yamekata vile, ulijisikiaje hasa na uliona kama kumekuwa na pengo gani hasa?
Ya, niliumia sana kwa sababu mi ni mzazi na watoto. Ya, ijapokuwa ya nipo peke yangu, lakini niliwaza sana nikasema mtu umezoea kuwa na mume wako alafu akuondokee mikono yako ni kidonda kikubwa sana, niliumia sana.
Ndio, na pengo gani ambalo Lancaster imeweza kulipata?
Ya, alikuwa ni mcheshi sana sana tena sana.
Na unafikiria kwamba kuna mtu yeyote ambaye anaweza akaliziba pengo la kwake?
Hakuna. Hakuna.
Waliotangulia wameweza kusema kwamba marehemu ameweza kuacha mabinti wawili, mmoja ana miaka 10, mwingine ana miaka 6. Unaweza ukawaambiaje watu wanaomzunguka marehemu kuhusiana na malezi ya hawa watoto wakishirikiana na mama yao mzazi?
Ya, kwanza nitasema nashukuru Mungu sana kwa sababu sasa hivi Lancaster yetu imekuwa na umoja, imekuwa na upendo, inaonyesha ushirikiano. Namshukuru Mungu sana na waendelee hivyo hivyo kwa sababu tunapoonyesha upendo huu hata naye ambaye yupo ndani atafurahi. Yeah.
Unawezaje kuwaalika ndugu jamaa na marafiki katika msiba huu walioko katika nje ya siri hii au jimbo hili? Neno moja kwa wenzio walioko katika maeneo mbalimbali hapa nchini Marekani hata nje ya Marekani.
Ya, nasema karibuni sana. Najua tupo kwenye majonzi makubwa sana, lakini tunaamini mtu wetu atazikwa Jumapili ambayo inakuja. Tunawakaribisha tushirikiane sote, tumshindikize ndugu yetu.
Umeweza kuwa na nafasi ya kusali katika kanisa moja na marehemu?
Ndiyo.
Alikuwa mtu wa namna gani kule kanisani?
Yeye alikuwa ni mpole, haswa masuala ya sadaka alikuwa ni wa kwanza kabisa kumtolea Mungu.
Okay. Na kipi kanisa nacho unapoona hii picha, kanisa kweli na misi kwa namna gani?
Tunamisi sana tu kwa vitu haswa kwa masuala ya sadaka ya Mungu tunamisi. Yeah.
Kwa hiyo kwa kumalizia malizia, naomba watumie watu watatu taarifa endapo umewatafuta watu watatu, wakumbusha kwamba wasikose kuwepo katika msiba huu.
Ya, mimi nitasema Mama Joasi, Mama Polo, wakina Amida tu, yani waje kwa wingi, tushirikiane tukamshindikize ndugu yetu kwa upendo na furaha. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasa au Mary. Yeah.
Asante, ulikuwa na BienveTV katika mahojiano haya ya majira ya saa 8 ya usiku kuelekea Jumapili asubuhi.
Asante.
Okay, tunaendelea na mahojiano kadha wa kadha na wapendwa walioko hapa msibani kwa ndugu yetu aliyetuacha kwa jina maarufu kama Makalo. Na huyu ambaye amevalia t-shirt ya rangi ya nyekundu ni mmoja kati ya majirani zake wa karibu sana, lakini huyu pia ndiye katika watu ambao wanaweza kumwongelea sana kwa namna ambavyo ameishi kwa karibu, ni huyu ndugu yetu kwa jina anaitwa nani?
Ya, kwa majina anajulikana kama Toxi. Nafikiri wengi wanaifahamu kwa jina hilo popote pale hapa Amerika na huko tulikotoka.
Ni kweli ndugu yetu, poleni sana kwa majonzi makubwa ya msiba ambao umeweza kuingia katika jimbo hili lenu la Pennsylvania na hasa katika Lancaster kama wilaya.
Ya, ndio tumeshapoa ametokea. Alisema fikiri Biblia inasema Bwana ametoa. Ya.
Na twende moja kwa moja, marehemu ulimfahamu vipi?
Ya, nafikiri marehemu alikuwa ni mtu wa karibu kwangu. Nilivyotoka Afrika, wao ndio walitupokea, tukaishi vizuri kama jirani, tulitumika kazi pamoja. Alikuwa mshauri wangu sana sana tena sana kwangu. Kwa namuuliza mambo mengi, kwa nishauri fanya hivi ili ufanikiwe, twende hivi, twende hivi. Sasa kwenda kwake kwangu kama ni pengo kubwa sana. Yeah.
Marehemu mmeweza kufanya naye kazi katika kampuni moja au vipi?
Ya, marehemu tumetumika naye kampuni moja, sehemu moja, yani kila kitu kilikuwa ni kimoja. Yeah.
Marehemu alishija na watu wa kazini?
Kiukweli kazini nafikiri tuliishi kama familia. Yeah. Wazungu, yani kabila zote tuliishi kama familia, maana tulikuwa tunatania watu, tunacheka pamoja, tunapiga story. Hata nafikiri kazini, nafikiri hata watu wengi itakuwa ni pengo kwao, maana alikuwa msaidizi sana kazini, hata masupervisor wanamfahamu kwa kazi yake, yani kila mtu anamfahamu vizuri tu. Alikuwa mtu mzuri, hakuwa na vurugu na mtu kazini, hakuwahi kufanya fujo kazini. Ya, kwa ufupi ni hivyo.
Na tukiangalia taarifa ya msiba wa marehemu ni kama imeweza kuwaumiza watu wengi, hasa ulipokuja kwa mshtuko mkubwa ambapo haikutegemea. Wengine wakasema kwamba marehemu hakuweza kuumwa kwa muda, maana wengine wamefanya naye kazi, lakini ilipofika mapambazuko ya asubuhi majira ya saa 8 ni kama hali ya marehemu iliweza kubadilika, na ilipofika asubuhi marehemu akaweza kukata roho na hivyo ikampelekea kupatwa na umauti. Taarifa hii ya marehemu kighafla kwako ulipokeaje hasa?
Ya, kiukweli taarifa ilishtusha sana. Maana nafikiri ilikuwa majira masaa 7 usiku, kwa sababu siku hiyo mimi sikuenda kazini, kwa nyumbani nimelala. Ghafla tu nikasikia nimepigiwa simu na mjomba, sijui mpeleke, yani mke wa marehemu sasa, nimpeleke kazini kwake kwa sababu sisi ni majirani. Sasa nikachukua gari yangu nikaja, ilikuwa mida masaa 12 alfajiri, watu kama tunataka kuamka, tukaenda kazini. Akaniambia bufre yako ameanguka kazini na hivi iko General Hospital. Tukaenda kazini kwake, tukaenda kuonesha karatasi, tukarudi. Sasa ilipofika mida masaa 4 saa 5 nikasikia habari kwamba ndugu yetu ametuacha. Sasa hicho kitu yani hatukuamini, kama mimi sikuamini. Mtu alikuwa Mzuri, ya kuumwa. Sasa kwa sababu ameanguka kazini tu, amekuja amefariki. Sasa ndio kitu hatukuamini, na mpaka sasa sijaamini kama kweli ameenda, maana kwangu alikuwa mtu siwezi, yani sijui kama naweza nikazungumzia aje. Yaani alikuwa mtu wa muhimu sana kwangu kabisa. Maana alikuwa jirani. Kama kuna mambo mengine nilifanya maana ni kwa sababu yake, kwa sababu ya ushauri wake. Na kweli tuna huzuni sana, kama mimi nina huzuni sana.
Poleni sana kwa msiba huu mkubwa ambao umeweza kuingia katika wilaya yenu ya hapa Lancaster kwenye jimbo hili la Pennsylvania. Na niweze kutoa pole kwa watazamaji ambao wanaweza kutufuatilia katika BienveTV. Lakini pia marehemu imesadikika ya kwamba alikuwa mtu sana wa mitani. Ni neno gani ambalo nalikumbuka sana marehemu alilokuwa akipenda kiliongea, hata na wewe ukiliongea unamkumbuka, marehemu neno lake hili?
Ya, kiukweli marehemu mimi naye na mdogo wangu Gerard, tulikuwa tunapiga story sana kazini. Tukiwa kazini kule tukapiga story tunacheka. Alikuwa anazoea kuita huku tulikotoka eti kuzimu. Yeah. Ni tukiongea kidogo anasema watu wa kuzimu. Yeah. Sema huku tulishakuja huku ni mbinguni. Yeah, tulitembelea angani. Yeah. Kwanza kuja ile angani kutoka kule tulikotoka mpaka kuja huku angani tu. Hiyo ni kitu kimoja kuonyesha kwamba huku ni mbinguni. Sasa hicho kitu ndio tulikuwa tunacheka sana, tunafurahi. Lakini hivi hatujui kama tutapata mtu mwingine wapo wa kupiga story kama zile. Yaani ilikuwa story nyingi tu, zingine siwezi nikazisema hapa. Kama tulikuwa piga story nyingi za kucheka, yani mpaka na mwingine tunasahau kama tuko kazini. Yeah.
Asante sana. Ni pengo gani hasa ambalo umekuwa nalo kuondokewa na kipenzi cha mitani? Alikuwa mjomba lakini kama ndugu. Unaona kama umekuwa na pengo gani katika maisha yako?
Ya, kwangu ni pengo kubwa, maana kwanza ni jirani, yani mimi ndugu, yani Lancaster mzima, yani mimi ndo jirani, nitasema kwamba jirani wa karibu. Ya, mimi nikiwa na shida yeye ndo anaweza kaamka wa kwanza kuambia watu wengine, zaidi akiwa na shida mimi ndo naweza nikaamka wa kwanza. Kwanza hiyo ni pengo kubwa sana, na alikuwa mtu wa karibu sana kunishauri jinsi ya kuishi hapa Amerika, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ana muda hapa. Yeah, kwa sababu alikuwa anajua mambo mengi kuhusu Amerika, anajua njia za kuambia pita hivi, pita hivi ili ufanikishe malengo yako. Kwa hiyo kwangu ni pengo kubwa sana.
Kwa kumalizia neno la mwisho, ningeomba uongee na mke wa marehemu kama Mama Baraka, mpe neno moja la faraja na tumaini.
Ya, nafikiri naweza nikasema tu pole sana kwake, kwa sababu marehemu amemwacha pamoja na watoto, na maisha ya hapa Amerika ni magumu sana, yatakuwa magumu sana, lakini nafikiri tupo, asivunjike moyo, tupo, tutajitahidi kwa hali yoyote ile ili kuwa naye pamoja. Yeah, nafikiri yote ni mipango ya Mungu. Naweza nikamwambia tutakuwa pamoja tu, asihuzunike sana, tutajitahidi kuwa naye.
Asante sana. Ulikuwa na BienveTV muda huu tukiwa tunaongea na bwana mkubwa Toxi katika masaa haya ya saa 8 za alfajiri kuelekea majira ya asubuhi asubuhi Jumapili ya leo. Na marehemu ameweza kuacha mke pamoja na watoto. Basi niweze kutoa wito kwa wanajamii wote wa Mbondo pamoja na watu mbalimbali, hawa watoto ambao wamebaki ni wa kwetu sote, tusiwatenge bali tuwe na ushirikiano katika malezi yoyote yale. Asante. Lakini pia tunaendelea na mazungumzo kadha wa kadha wa wanamemba au majirani, ndugu ambao wameweza kushiriki katika msiba huu wa ndugu yetu Makalo ambaye ameweza kuaga dunia pale Alhamisi ndani ya wiki hii, na leo tupo Jumapili sasa usiku kuelekea Jumapili asubuhi, na tutaweza kupiga story tena na madada watatu Ambapo kila mmoja atajitambulisha kwa majina yake, alafu tutakuwa na machache kuzungumza kuhusiana na tukio hili ambalo limeweza kukusanya Waafrika wengi katika wilaya hii ya Lancaster, Pennsylvania. Habarini za saizi?
Salama.
Ninawaona mnangara, mupo kama kwenye sherehe fulani, lakini ni majonzi pia. Alafu tunaanza kwa jina, unaitwa nani?
Suzana.
Dada yetu wa kwanza anaitwa Suzana, wa pili,
Au mimi naitwa Bea, lakini wengi wao wananifahamu kwa Ashley.
Watatu pia.
Naitwa Nyota.
Hao ni madada zetu ambao, nani ambaye ametoka katika state nyingine nje ya hapa?
Hakuna.
Nikianza na huyu wa kwanza hapa, msiba wa marehemu taarifa ya marehemu ya msiba wake imekukuta katika mazingira gani hasa?
Mimi kwanza nilikuwa natoka shuleni, nikafika pale sababu nilikuta watu wote hawapo nyumbani. Nikauliza watu wako wapi, wakaniambia wameenda hospitali, sijui kumetokea taarifa Makalo kapelekwa hospitali, iko hali sio nzuri. Yaani hivyo nilipata kozi ni shemeji yangu, nilipata mshtuko mkubwa ya hivyo. Ikabidi na mie niende, niliendaga na mie.
Lakini pia taarifa ya msiba wa marehemu kwa upande wako imekukuta katika mazingira gani na uliichukuliaje?
Ya, mimi nilikuwa kitandani nalala. Yaani nilisikia mamangu na dadangu wako wanaongea, sijui eti Makalo amefariki. Kwanza nilikuwa surprise kwa sababu nilikuwa nataka naye nilikuwa naamka. Nikasema Makalo, Makalo gani kwanza, sio ile mawe ya kitanda nini yo. So nikasema Makalo, nikauliza dadangu Makalo, Makalo wa wapi? Akasema Makalo, Makalo nani? Baba Baraka. Nikasema Baba Baraka hapana bana. Akaambia hiyo ndo nani habari imekuja eti amefariki. Wallahi sikuamini kwa sababu ni mtu ndo kama ilikuwa ni juzi kutwa yake kabla ya hiyo kilio alikuwa ananiambia eti Bea, sijui alikuwa anitania mambo mengi kuniambia kuhusu Zebra, najua mgao anamjua Zebra. So nikasema hapana hawezi fariki. So yeah, mama yangu akasema amefariki, kwa hiyo anza kujiandaa uende tu kilio. Nikasema hapana mama hawezi fariki hivyo kwa sababu mimi alikuwa anitania kama ni majuzi juzi hapo hapo amefariki kama haje, yani hii aje yani. So yeah, nilistuka sana kwa hilo jambo.
Baada ya taarifa ya msiba wa marehemu kutokea na kupata ule mshtuko wa maumivu ya kutengana na ndugu, yapi ambayo unaweza ukamkumbuka kwayo katika historia ya maisha ambayo umeweza kuishi naye?
Kwangu ni vingi sana kwa kweli. Yaani ni vingi, yani niko fani nikikaa namkumbuka huyo baba mpaka niko sema da, sema hivi anaweza fariki, kwa hivi amefariki au bado naota? Kwa sababu alikuwa ananitania mambo mengi. Akinikuta na wewe Bea, taona konja bibi yo, bile vya vile. Wallahi niko nakumbuka mambo mengi. Yaani siwezi hata kuhesabu na siwezi hata kumuongelea.
Vipi unawezaje kumwambia aliyekuwa mke wa marehemu?
Kwanza kwangu mimi naweza nikampa pole sana. Kwanza ni mama mwendo alipata matatizo sana kwa kuchukua ujauzito wake wa kwanza, alikia kuchukua mtoto wake wa kwanza, yani alipitia mambo mengi. Kila siku anaongelea akifika kanisani lazima ashukuru, aongee, sijui Mungu alinisaidia nikapata mtoto. Yaani mtu alikuwa na, yani inaonekana alikuwa na matatizo ya kupata mtoto. Yaani alikuwa akifika kanisani lazima kila dimashi lazima ashukuru Mungu. Yaani niko fani nikikumbuka na kisa nabakia peke yake nikiwaza, yani sikuwa kwa fresh, you know. Yeah.
Huu msiba wa marehemu kama kwako wewe unauchukuliaje?
Da, yani sijui hata ni hadithi yake kwa msiba wa baba kabisa. Yaani sielewi kakaangu.
Ni kitu gani ambacho utakuwa unakiona alafu na muenzi marehemu?
Utani, ucheshi. Alikuwa mtu ndo anapenda utani sana na kila mtu. Hakuwa anaona huyu sio familia yake, huyu sio ndugu yake, huyu sio kaka yake, huyu sio mdogo kwake, huyu sio, yaani akikuona atakutania lazima utacheka, you know? Yaani hata akikukuta anaweza kupiga tu hivi ili tu muangalie acha na kuchekesha ucheke. Yaani mtu alikuwa mcheshi, alikuwa kind, you know? Alikuwa, yaani sijui nikwambie kaka.
Umeshawahi kufanya naye kazi katika sehemu yoyote ile hapa nchini Marekani?
No, hapana.
Basi ulikuwa na BienveTV katika masaa haya ya majira ya saa 7 na dakika 39 hapa nchini Marekani katika Amerika hii ya Mashariki. Asante sana kwa maneno yako. Basi tunaelekea upande mwingine kumalizia. Tunaye dada yetu mwingine hapa naye ataweza kujieleza maneno mawili matatu kuhusiana na msiba huu wa marehemu ambaye kwa jina maarufu aliitwa kwa Makalo. Umeshawahi kufanya kazi na marehemu sehemu yoyote ile hapa nchini Marekani?
Yeah, nishawahi kufanya naye kazi Urban. Ila sikukaa muda na hakukuwa mtu mwongeaji sana, anaweza kakaa peke yake. Alikuwa ni mtu ajitengi na watu sana sana, kwa sababu ili ilikuwa ni kazi. So kila mtu ndo anatakiwa kukaa na watu. So kwa hiyo ndio hivyo.
Na marehemu ameshawahi kupigana na mtu pale kazini?
Hapana. Sijawahi kumuona.
Hapa mitaani?
Sijawahi kusikia.
Haujawahi kumnyoshea kidole siku moja?
Hapana.
Nini ambacho unaweza ukakimisi hasa kwa marehemu?
Oh, cha kwanza naweza nikamisi ni anko wangu, hicho cha kwanza. Vitu vingi naweza nikamisi cause alikuwa ni mtani na watu wengi wanajua, of course watu wengi wanajua kama alikuwa ni mtani, mcheshi, au ni mdogo au mkubwa, wote ni marafiki zake. Kwa hiyo tutamisi kwa hivyo vitu. Yeah.
Ni uchungu gani ambao umeweza kukushika kuhusiana na msiba huu wa marehemu? Hasa ukitazama watu walioko hapa, wewe unapata picha gani kwa Masai?
Yaani watu watanisamea kwa kuweza kuongea. Ni vitu vingi kwa sababu yani sijui nikwambie nini. Yaani hata kuongea vyenyewe vinanishinda. Kwa hivyo sitajibu kwa kweli kwa sababu vinaniumiza sana sana sana. Yaani sijui nikwambie nini. Kwa hiyo mtanisamea kwa hilo jamani.
Sawa. Unawezaje ukawaambia vijana kwanza ambao wapo katika jimbo hili la Pennsylvania na Lancaster?
Vijana wameonyesha upendo sana kwa kuja hapa kwenye msiba. Huu ni msiba niseme wa kwanza Lancaster. Kwa hiyo wameonyesha ile kumfariji yule mtu mke wake, kumuonesha faraja kwa sababu ni mtu amebakia mjane. Kwa hiyo lazima amuoneshe ile furaha. Kwa hiyo hicho kitu kimetufurahisha sana sisi familia na tumekipenda sana. Wazidi kuwa na moyo kama huu. Yeah.
Neno moja kwa BienveTV.
Wa subscribe channel yako,
Tunakupenda tu jamani, uzidi kuona moyo wa hivi. Kwa hiyo yeah.
Asante, usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Moja kwa moja si mgeni kwangu katika BienveTV hapa Lancaster kutoka jimboni Pennsylvania, anaitwa Konde G. Habari za wakati huu?
Nipo fresh bro.
Saa 8 inakwendaje?
Haipo fresh kabisa.
Nikiangalia katika mitandao ya kijamii una tour mbalimbali hapa nchini Marekani, zinakwendaje hizo tour?
Zipo fresh kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mashabiki wanazidi kumiminia kibao kabisa. Alipo fresh yaani kwa ufupi.
Na kuna watu wanasema ukosefu wa Konde Gang katika tizi kumekuwa na ukimya mkubwa sana. Kwako hili unalisemaje? Waambie neno wa TZ kwanza.
Hiyo ni kweli kwa sababu wanakuambia maji usipoyanywa lazima utayaoga. Mimi ndo maji ya Tanzania kabisa kwa sasa hivi.
Basi twende moja kwa moja tukiwa hapa katika wilaya hii ya Lancaster katika jimbo hili la Pennsylvania. Ni majira ya saa 8 katika mkesho mkubwa sana. Na hapa kuna tukio la ajabu sana. Nani ambaye ameweza kufanya watu leo kuweza kukesha nje masaa haya?
Ni mzee wetu Makalo ndo ambaye amesababisha sisi yani tuwepo hapa.
Makalo ni nani hasa kwako?
Makalo ni kama mzee wangu kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana naye, tunachekana, tunatena, yani mambo mengi tu kwa ufupi ya.
Ndio. Konde Gang.
Yeah, ndo mimi mwanangu.
Sawa. Tukienda upande wa marehemu ambaye ni Makalo kama kwa jina maarufu.
Yeah, ndio.
Alishije na watu hapa Lancaster kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu Makalo ni mtu ambaye alikuwa mara nyingi alikuwa anatumia mara nyingi yani tuseme utani. Yani ukikutana naye lazima utacheka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ipo simple sana kwa upande wangu. Yeah.
Na imefanana ya kwamba hata wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji furaha wakati wote.
Ndio. Yani furaha ni kitu muhimu katika maisha. Yeah.
Hauoni kama umeweza kupata pengo kubwa sana?
Yeah, hiyo ni kweli kabisa kwa sababu ni mtu ambaye tuseme yani tukikutana naye tukienda kina Xavier kina VD ilikuwa yani micheko tu, yani popote pale tu, yani tukikutana naye. Ya Makalo ya.
Ndio. Makalo umeweza kumfahamu tokea lini?
Tokea nilipofika tu hapa Marekani ni mzee ambaye kwanza tuseme alitupokea. Yani tukaongea naye mambo mengi tukafahamiana yani kama hivyo tu.
Na nimeweza kusikia kwamba mzee hapa bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwasili hapa Lancaster, Pennsylvania kwa watu wa Kikongo hasa Mbembe.
Ya ndo ya, tuseme ndo taarifa ambazo nilizozisikia eti yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kufika hapa Lancaster.
Kuondokewa na aliyekuwa mtu wa kwanza kuwasili hapa Lancaster, hili ni pigo gani hasa kwa jamii?
Ni pigo, yani tuseme ni pigo kubwa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ashajua mazingira ya hapa, atakwambia hapa ishi hivi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mambo mengi, yani nafikiri ni mtu ambaye watu wengi aliwaelimisha kulingana na maisha hapa, japokuwa unaweza kuwa una vitu ambavyo unajua, lakini akakuongezea yani kukutaarifu vitu vya hapa kwa sababu yani upate kuishi vizuri hapa.
Bienve TV ipo kwa sababu ya kusambaza taarifa mbalimbali kutokea hapa nchini Marekani. Na hapa kwenye wilaya yako kunao vijana mbalimbali. Wape wito kwa ajili ya msiba huu.
Mimi kitu ambacho nadhani nikasema ni kwamba tu vijana wajitume kwa njia yote ile, kwa sababu huyu ni mzee wetu. So kwa hiyo yani tuseme huu ni msiba wetu sisi wote vijana pamoja na wazee, yani tuseme yani wanajamii wote ambao wanaishi hapa Lancaster. Kwa sababu hii sio tu yani tuseme itabaki tu hapa kwa sababu ni kwa sisi wote ni wapitaji. Kwa hiyo tusaidie kwa shida zote zile kabisa.
Na neno moja kwa vijana ambao wapo nje ya Lancaster kwa ajili ya msiba huu, unaomba wafanye kitu gani kama kuonyesha upendo wa ndugu kuhusiana na msiba?
Kwa sababu mtu hawezi ukampangia kitu ambacho anaweza kaonyesha, kwa sababu kila mtu ana akili zake. So kwa hiyo yote yule ambaye kitu ambacho kitakuwa tuseme kimepatia nani huzuni, anaweza kufanya kitu chochote kile kwa ajili ya familia. Yeah.
Ndio. Marehemu umeweza kufanya naye kazi?
Ya tulikuwa tunafanya naye kazi lakini tulikuwa sehemu tofauti.
Kuna mtu kasema kwamba marehemu alikuwa mbishi sana katika masuala ya kazi. Hii unaichukuliaje? Ni taarifa ya kweli au sio sahihi?
Mimi kwani kwa upande wangu mimi siwezi nikajua kwa sababu nilikuwa siishi naye, yani tuseme kutumika naye sehemu moja, labda wale watu ambao walikuwa wanafanya naye yani tuseme kazi sehemu moja ndio wanaweza kujua.
Lakini kwa umaarufu wa mzee hapa Lancaster, tupige picha sasa. Maana lazima kama kuna tukio ambalo limetokea ya watu wawili kuvutana, kwa umaarufu wake niseme kama vile ionekane Konde Gang kapasuka kichwa, ni dakika chache watu kufahamu. Sasa hii taarifa kusema mzee bana alikuwa mbishi kazini, unaona kama ipo sahihi?
Siwezi nikajua kwa sababu mimi yani tuseme nikikutana naye lazima ilikuwa tu ni yani ni story tu, ulikuwa sio bishi. Yani zilikuwa tu yani story mbalimbali za Afrika za wapi hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa tu hivyo.
Mzee ameshawahi kuvutana na mtu hapa au kupigana na mtu hapa Marekani?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kusikia na wala yani sijawahi hata kuona.
Utamisi kwa lipi?
Kwa mambo mengi tu ya maisha ambayo alikuwa akiyasema, story tofauti tofauti, unajua anatushauria mambo mengi sisi vijana ambao tunakuwa hivi na hivi, jiepushe na hivi, bangi nini, Marekani sio hivi na hivi, ndio ilivyokuwa ya.
Ameacha watoto wangapi unawafahamu?
Mimi nafahamu tu watoto wawili ambao nilikuwa nawaona hapa nyumbani.
Unawaahidi nini watoto?
Yani siwezi nikawa na kitu ambacho naweza nikasema hapa kwenye kamera kwa sababu yani sifahamu ya kesho, kwa sababu kesho yani ya kesho ni giza. Kwa hiyo tumwombe Mungu chochote ambacho kinaweza kikapatikana kinaweza nikakitoa kwa upande wangu.
Lakini tungeomba kama upande wa Bienve TV tufanye ushirikiano kuhusiana na hawa watoto ambao wameachwa, maana ni wa kwetu sote.
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu Watoto yani bado wadogo, kwa hiyo wanahitaji malezi bora ambayo itawafanyisha yani hapo mbele watu ambao wataishi vizuri.
Neno moja kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, pole yako ipo wapi?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema tu ni kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwatia familia nguvu, azidi kubaki kwenye msimamo mzuri ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza ili wapate kuishi vizuri.
Ukiwa na Konde Gang.
Ya, hiyo ni kweli. Mimi nipo ndugu yangu.
Ulikuwa na Bienve TV kutoka hapa jimboni Pennsylvania katika wilaya ya Lancaster nchini Marekani, na tumeweza kukutwa na msiba mkubwa sana ambao umeweza kukusanya watu mbalimbali kutoka kila kona ya hapa Marekani, hasa Mkongomani, na wamekuja kumsindikiza mwenzio kwa hatua hii ya mwisho, ambapo Jumapili ya tariki 26 ndipo atakapolazwa katika nyumba yake ya muda kitambo, maana kuna tumaini baada ya mauti. Nikutakia usiku mwema na asubuhi njema. Asante.